Fungua kitabu cha Mathayo mstari wa 17 mpaka wa 20.
Na tutabarikiwa tukiendelea. Tigagai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma anabii. Ndiokire kũmatharia no kũmahingia. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ ona thĩ gũgathira, hatirĩ kairia ka i kana gaturwa ga ti gagathira watho-inĩ ona rĩ, kinya maũndũ mothe maguo makahingio. 19 Hakĩrĩ ũguo-rĩ, o mũndũ ũrĩa wa kwagarara rĩathani rĩmwe rĩa maathani macio, ona rĩ inyinyi mũno, na arutage andũ gwĩka ũguo, mũndũ ũcio nĩagatuo mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No rĩrĩ, ũrĩa ũrĩmaiguaga na amarutanage, mũndũ ũcio nĩagatuo mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũthingu wanyu waga gũkĩra ũrĩa wa andĩki-marũa ona wa Afarisai, mũtigatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ ona atĩa.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuheshimu. Neno lako ni mkate wetu wa kila siku. Mungu Baba, tunakuheshimu maana umefanya tukae chini ya meza yako ili tukaumege mkate. Jehova, ninaomba hili neno likafike kwa watu wako kwa uwazi. Holy Spirit of God, take in control. Nitumie kama chombo chako Bwana. Asante kwa ile ibada iko mbele yetu ya meza ya Bwana. Tunaomba ukaingilie kati Bwana, ukatende wema. Tufungulie anga tuyatende mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu righteousness. Siku ya Friday kuna mtumishi alituhubiria, nikaona anataka kuhubiri ile neno niko nayo, nikasema we hubiri, lakini mimi nitahubiri tena. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulipokuwa kwa maombi, Mungu alinipatia hili neno, na kwa hivyo lazima tutaliendelesha. Bwana asifiwe. Nataka kuongea kuhusu righteousness. Hiyo ni nini na Kikuyu? Uthingu. Na Kiswahili? Takatifu ama mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza wacha tujiulize, what is righteousness? What is righteousness? Is the quality of being right in the eyes of God. Ni kuwa sawa mbele ya macho ya Bwana. Hallelujah. Including character, attitude or action. Yani ni utakatifu ni kule kuwa sawa mbele ya Mungu kwa maneno na kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tumesikiliza ama tumesikia watu wakituambia tukae na utakatifu, na ili hali hatujajua huu utakatifu unamaanishaje. Utakatifu ama kukaa na utakatifu ni kule kukosa kufanya dhambi. Haleluya. Asubuhi tuliambiwa tumeondolewa dhambi na tukatajiwa hapo aina nne ya dhambi zenye huwa tunafanya. Wakati mtu amevalishwa utakatifu, anakuwaga hana uwezo wa kufanya dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ngai anenehe. Ngai anenehe. Utakatifu inakuwaga ni gift from heaven. Inakuwaga ni is a gift from heaven. Yani inakuwaga ni kipawa kutoka kwa Mungu. Na utakatifu inakuwaga ndiye ile nguo imefunika wokovu wako. Bwana asifiwe. Ngai anenehe. Nikisimama hapa kuna nguo imefunika zile nguo nimevaa ndani. Haleluya. Kwa hivyo ukiniona hivi unaona nikiwa mtu mwingine, ni kwa sababu kuna nguo ingine nimevaa imefunika zile nguo za ndani. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu Inakuwaga ile nguo yenye inafanyaga Mungu akutambue wewe ni wake. Haleluya. Saa ile mtu ameokoka, kuna nguo ya wokovu ile anakuwaga amevalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulivalishwa gauni ya white, lakini ukifanya dhambi inapata scratch hapo. Kwa hivyo uko na gauni ya white, lakini iko na, unaweza kuwa umeiweka hapa, kile ikionekana inaonekana haiko sawa, kwa sababu umeharibu ule wokovu wako. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Lakini saa ile uko na utakatifu, wakati mwenye nimesimama hapa na niko na utakatifu, ninakuaga connected na Mungu. Haleluya. Kwa sababu kuna kitu moja kinavuruta Mungu katika maisha yako chenye kinaitwa utakatifu. Haleluya. Ambia mwenzako utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. And righteousness comes through faith. Lazima ukuwe na imani ndio tena ukuwe na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu hawana imani hawawezi kuwa na hii tunda la utakatifu, maana imani na utakatifu huwa zinapelekana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine nataka kukuambia, righteousness inakuaga into two types. Inakuaga mara mbili. Kitu ya kwanza, there is a self righteousness. Ule ni utakatifu ule wa kuzaliwa. Mwathani agocwo. Ũgakora atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ wĩkaga no wĩna ũthingu no matirĩ Bibilia-inĩ. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Kama vile unaonaga Wakristo wanachukua ile pembe ya nguruwe wanaweka mahali ndio wasirogwe. Haleluya. Wale watu wako na utakatifu aina hiyo, hiyo haikubaliki mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakunywa, mtoto akizaliwa lazima afanywe kitu ama anyolewe ama hizo beliefs. Ile mambo unafanya na hiyo mambo Mungu haikubali. Kama uko na utakatifu wa aina hiyo, Mungu hawezi kukufurahia. Mwathani agocwo. Maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, ũthingu wa mũciarĩre no ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Haleluya. Utakatifu wako lazima uambatane na neno la Mungu. Haleluya. Ni kwa sababu righteousness comes from the Lord. Utakatifu huwaga unapeanwa na Mungu. Haleluya. Saa ile utasikia ya kwamba sasa mimi nimejielewa, kama vile wanayuthi walitufundisha to know yourself and to know whom you are. Wakati ule umejitambua katika wokovu na umeamua ya kwamba kuna dhambi nitaacha, kuna mambo nitaacha, nitatembea kwa njia za Mungu. Wakati ule umeamua hivyo, hakika kuna nguo ya utakatifu Mungu anakuaga amekuvalisha. Mwathani agocwo. Haleluya. No angĩkorwo no ũtigĩirio tũmaheni tũnini, ũthingu ndũrĩ naguo. Mwathani agocwo. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ kana arĩ ona tuo tũrĩa twa gwĩteithia, tũrĩa twĩtagwo nĩ twa gwĩteithia. Mwathani agocwo. Ĩĩ, kama uko na hiyo righteousness, ni kuwa hauna lawama, hauna kitu yenye ukisimama mbele ya Bwana anaona. Haleluya. Hauna kitu nyuma yako. You are clean. Even the heart is clean. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Wacha nikwambie, tumeokoka, lakini kuna kitu moja kitatuzuia kuingia mbinguni: roho za watu, roho yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatukubaliagi roho zetu kuokoka. Ni kwa sababu utaona bado roho yako kuna watu inachukia, bado roho yako kuna watu imebeba, bado roho yako kuna mambo imebebanisha. Na Mungu anaangalia roho ndio aone utakatifu. Mwathani agocwo. Njĩra ũcio mũriganĩtie athere ngoro. Bwana asifiwe. Neno la Mungu limetuambia hivi, msidhani ya kuwa nilikuja kuitagua torati au manabii.
La, si kuja kutangua bali kulitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambia wanafunzi wake, msifikirie nimekuja kuondoa Torati ama nimekuja kuondoa zile sheria mumewekewa. Sijakuja kuziondoa, bali nimekuja kuzitia nguvu. Mwathani agocwo. Namba 18 inasema hivi, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Ile mambo yote imeandikwa, hakuna hata yodi moja itaondolewa, atĩ gũtirĩ kairia gati kana kai gakaingĩra matu-inĩ. Mwathani agocwo. Njĩra ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtheria. Haleluya. Kile kitu na umejibakishia, kama vile Sauli aliambiwa na Mungu aende akamaliza Waamaleki, lakini hakuwa, akajibakishia kondoo wengine wanono na mbuzi, hakuzimaliza. Kama kuna kitu umebakisha ndani ya wokovu na haujaitoa, ujue kabisa hiyo itakufungilia kufika mbinguni. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Mwathani agocwo. Ile dhambi tunafanyaga kama tumejifichia kwa sababu hatutaonwa na mtu. Nataka ujue macho ya Mungu yanaona kila mahali, yanaona popote, na anasema ya kwamba hakuna hata yodi ya T ama I itaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yetu sisi wa Kristo, kama tunataka kuwa sawa na Mungu, lazima tujitakaze. Haleluya. Ĩro ũcio ngĩetherie. Namba 19 nimesema, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, atatiwa mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo atatiwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Mwathani agocwo. Ukitaka kukua mkubwa katika ufalme wa mbinguni, tenda amri za Mungu. Haleluya. Ona hatirĩ mũndũ ũgũtinda agĩkũhoera ambarario tĩo, aca. Kutenda tu amri za Mungu. Ukizitenda, Mungu atazidi kukufanya mkubwa katika ufalme. Haleluya. Ngai anenehe. Si tunataka kuinuliwa? Si kila mtu anataka kuinuliwa kiroho? Kama tunataka kuinuliwa kiroho, tutii sheria za Mungu. Haleluya. Ndũkagĩe na Ngai ĩngĩ thengia niĩ, ndũkagwete rĩtwa rĩa Ngai na itherũ, hingia wega mĩthenya ya Ngai, tĩa thoguo na nyũkwa, ndũkoragane, ndũgeke maũndũ ma ũtharia, ndũkaiye, ndũkauge ũndũ ũtarĩ ho, ndũkerirĩrie mũka wene, ndũkerirĩrie indo ciene. Mwathani agocwo. Amba ũhũrĩre rũhĩ. Ingĩkwĩra uge maathani 10 ma Ngai no uge ũmabuatithanĩtie kuma rĩa mbere. Niĩ ndĩ moĩ mothe. Mwathani agocwo. Nawe ndakũhoera kũmamenya. Amen. Jua sheria za Mungu ndio ujuage ni nini Mungu anakuambia ufuate. Haleluya. Sasa ukitaka kukua mkubwa katika ufalme wa mbinguni, ukitaka ukisema kitu inasikika, tii sheria za Mungu. Haleluya. Ukitaka ukiiba hapa na sisi tunaamkua. Ukitaka kutabiri tunasikia. Ukitaka kuhubiri neno watu washike, tii sheria za Mungu. Haleluya. Ambia mwenzako atii sheria za Mungu. Haleluya. Namba 20. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haki yenu isipozidi ya waandishi barua na Mafarisayo, hamutaona kamwe ufalme wa mbinguni. Mwathani agocwo. Atĩ Wanyu ũngĩgaga gũkĩra ũrĩa wandĩki marũa na Afarisai, mũtikona ũthamaki wa Ngai. Mwathani agocwo. Kwani hawa Wafarisai walikuwa nani na walikuwa wanafanya nini? Nilikuwa ninaangalia the character of Pharisees, ndio Mungu aseme kama haki yenu haitawapita. Hawa watu walikuwa na mambo magani? Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, hawakuwa wanatoa fungu la kumi kamili, na nilisikia Pastor Agnes ametuambia hivyo. Haleluya. Mwenye hatoagi fungu la kumi kamili ako na tabia ya Mafarisayo. Haleluya. Ukisoma Matthew 23:23 utaona ya kwamba atĩ marutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩa terere na thuu na kĩndũ kĩngĩ hau gĩtĩtwo ciarĩ indo ithatũ. Mwathani agocwo. Mũndũ angĩũka gwaku akũrehere thuu rĩ, ta reke tũciĩte thuu ũguo iretwo na gĩthũngũ na Gĩkũyũ, ndengũ. Ndengũ ciĩtagwo thuu na Gĩkũyũ. Mwathani agocwo. Ta rĩu Wapori angĩũka kũnjerera mena wa mũco atĩ mandehere terere na thuu rĩ, macoke manjĩre tũgũkĩte gũgũcerera mũhunjia witũ, nĩ ũrona ta ingĩkenia ngoro? Ndũnjĩre kana no ngenie. Ĩ Wanjeri angĩũka andeheire njogoo na matumbĩ mayo, ithuĩ to nginya njigue wega. Mwathani agocwo. Hawa Mafarisai walikuwa na tabia ya kutotoa fungu la kumi. Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie, rutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Kitu ya pili, walikuwa na tabia ya kujifanya wazuri na nje, na kumbe ndani wanafananishwa na kaburi. Ukisoma hiyo Matthew 23:27 utaona kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ Afarisai hinga ici, nĩ tondũ mũhananĩtio na mbĩrĩra ĩnyoroketio na mũnyũ, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩ kĩndũ kĩoru. Mwathani agocwo. Haleluya. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Nini iko ndani yako? Ngai nĩ arona kĩndũ kĩũru thĩinĩ waku. Unajifanya mzuri na nje, kumbe ndani yako umejawa ubaya. Hiyo ni tabia ya Wafarisayo. Haleluya. Wafarisayo, na ndũgacũnge please, ngeithiai ũguo, ũrĩa ũgũcũnga no ngũmũkĩria. Ndĩrekire Bible study ya mathaa merĩ. Haleluya. Mwathani agocwo. Ngoma ya gũcũnga ĩhotwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Wafarisayo walikuwa na tabia ya kujifanya wale watu wazuri na nje, lakini ndani wamejawa na ubaya. Haleluya. Mũndũ ũrĩa ũthengagĩrĩra ũguo no ndũramenya akuĩte maũru. Ũkamwĩra kaũndũ gaku kamwe tu, agagũthũkĩrĩria, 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 tondũ thĩinĩ wake ena tabia ya Farisai. Mwathani agocwo. Walikuwa na tabia ingine, wanajifanya watakatifu because of their work. Yani kwa sababu unatumika kwa kanisa, sasa we unafikiria we ni mtakatifu. Utakatifu ni roho yako. Haleluya. Sio kusema ati kwa sababu unaosha kanisa na madhabahu ati we ni mtakatifu. Haleluya. That is the work of the altar. And if you want to be righteous, kitu ya kwanza kiri dhambi na utakazwe. Haleluya. Na uachane na yale mambo ya kale, utakuwa mtakatifu na Mungu atatembea pamoja na wewe. Haleluya. Walijidai wao ni watakatifu kwa sababu ya ile kazi walikuwa wanafanya. Sio kusema ati kwa sababu nimevaa gown mimi ni mtakatifu. Hapana. Kama roho yangu bado iko na mabaya na tabia zangu bado ni baya, siwezi kuwa mtakatifu hata kama nimevaa hii kanzu. Haleluya. Utakatifu ni kuacha dhambi, ni kukiri dhambi na kuoshwa na kutakazwa, unakuwa kiumbe kipya. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Walikuwa na tabia ingine ya kujipiga kifua. Niĩ Mwathani Ngai cũthĩrĩria wone ndihana andũ arĩa mehũraga gĩthũri. Mwathani agocwo.
Nginya gwaku, nginya wĩra-inĩ kũu ũrutaga, nginya kũrĩ arata. Wale watu wanajipigaga kifua wako na hiyo tabia ya Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na tabia ingine ya kuvunja sheria. Yaani nĩ ũramenya ũrĩa Ngai augĩte, lakini uko na roho ya kuvunja sheria. Kama uko na roho ya kuvunja sheria za Mungu, uko na roho ya Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale watu hawana huruma, hawakuagi na huruma, na ndani yao hawakuagi na amani. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ kũrĩ andũ matarĩ thayũ. Haleluya. Ũgĩciria ũmũkuhĩrĩria atĩ nĩwe wĩna thayũ rĩ, ũgakora ndarĩ na thayũ. Haleluya wa Dibora, haleluya. Tarũgama ũgeithie andũ ũguo, tarũgama wĩre andũ haleluya. Mere Mwathani agocwo, mere wĩtagwo ciarĩndĩ wa kanitha. Mwathani agocwo. Hiyo inaitwa tabia ya Wafarisayo. Mwathani agocwo. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ kana nĩone ĩmwe yacio. Kona moja ya hiyo. What to know that you are righteous? Utajuaje kwamba wewe ni mtakatifu? Kitu ya kwanza ni kukiri dhambi. Unakiri dhambi yako, unatakazwa kwa yale mambo isiyo ya haki. Mwathani agocwo. Tarĩu ona nginya kwamũkĩra hongo nĩgetha ũhe mũndũ nyũmba, githĩ ĩyo ti si hiyo ni dhambi? Nginya kwamũkĩra hongo nĩgetha wandĩkithie mũndũ wĩra kũu ũrutaga, githĩ ĩyo ti hiyo ni dhambi? Hiyo unaona kama ni dhambi? Mwathani agocwo. Ukisoma kitabu cha Luka 1 mstari wa 6 utaona watu wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Zakaria na mwingine alikuwa anaitwa Elizabeth. Mama Goge, Bwana Yesu asifiwe. Simama usalimie watu, waambie unatokaga kule Gesha. Simama. Ambia watu Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Etagwo wa Ngugi. Mwathani agocwo. Kulikuwa na watu wawili walikuwa wanaitwa Zakaria na Elizabeth. Haleluya. Na hao watu walikuwa wenye haki mbele ya Mungu, wakiendelea katika amri za Mungu, wakifuata maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile yote unafuata maagizo ya Mungu, unakuwa mtakatifu. Haleluya. To be righteous is to refuse to be a sinner. Ukitaka kuwa mtakatifu, kataana na dhambi. Mwathani agocwo. To walk by God's side, tembea katika njia za Bwana. Hawa watu walitembea katika njia za Bwana hata kama hawakuwa na mtoto. Mwathani agocwo. Walitembea kwa njia za Bwana. Walikuwa wanaamuka kwa madhabahu kila asubuhi, wanaenda kufukiza uvumba, na ili hali hawana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. They were righteous. Na sisi Mungu anataka katikati ya mashida tunakuwa watakatifu. Mwathani agocwo. To be committed to him. Saa ile umejicommit to the God work, you become righteous. Wakati kila kazi ya kanisa inafanywa na wewe uko hapo, you become righteous. Bwana Yesu asifiwe. To be faithful. Wakati umekuwa mwaminifu, unakuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. To be righteous is to put God center into your life. Kila kitu yako yote umeiweka kwa Mungu. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie wĩhoke Ngai. Tigana na ũcio ũngĩ, mwĩre wĩhoke Ngai. Mwathani agocwo. Wacha tuone wakati uko na utakatifu unafanya mambo gani kwa maisha yako. Psalms 112. Wakati uko na utakatifu inafanya mambo gani katika maisha yako? Nataka tusome moja kwa moja tukiendelea, tutakwambia pale tutafikisha.
Gocai Jehova. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, ũrĩa wĩkenagĩra o mũno nĩ ũndũ wa maathani make. Mbeũ yake ĩrĩtuĩkaga o ing'ara bũrũri-inĩ, andũ arĩa arũngĩrĩru Rũciaro rwao nĩ kũrathimwo rũrĩrathimagwo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wamchao Mungu, wale watu watakatifu, kitu ya kwanza, uzao wao utakuwa hodari. Uzao wako unabarikiwa. Mwathani agocwo. Ũgĩkona mũndũ wothe ciana ciake irarathimwo, ũkamenya thĩinĩ wake kwĩna ũthingu ũramũtetera he Ngai. Haleluya. Ehe.
Tatu, gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ o na ũtonga, naguo ũthingu wake ũtũũraga wĩ mũrũmu o kinya tene.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekuwa righteous, utajiri unakutafuta. Mwathani agocwo. Nyina Njeri, Mwathani agocwo. Mageithio mere umaga harĩa njikũ. Geithia andũ ũguo. Amen. Muhũrĩre irũhĩ. Mwathani agocwo. Saa ile umekuwa mtakatifu, utajiri unakutafuta. Mwathani agocwo. Kwa hivyo hata ushindagi ukisema Mungu nitajirishe, Mungu nibariki. If you have righteousness, inavuruta utajiri unakuja katika njia zako. Haleluya. Si tutakuwa watakatifu? Si tutapata utajiri? Namba 4.
Inasema acio arũngĩrĩru rĩ, nĩ moimagĩrĩrwo nĩ ũtheri me nduma-inĩ, o mũndũ muma andũ na wĩna matha maingĩ na nĩ mũthingu.
Nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Hiyo ni mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ako na utakatifu haendagi na giza. Yaani kuna vita imekupata na haujui imetoka wapi. Lazima Mungu akutokee mbele akuonyeshe unapigana hii vita. Mwathani agocwo. Maana nuru yako itaagaa katika giza. Kitu ya pili, hao watu wenye ambao wenye haki wako na huruma ndani yao. Mwathani agocwo. Ũngĩgacemania na andũ arĩa matarĩ tha, ũkamenya andũ acio ũthingu wĩ kũraihu mũno nao. Bwana Yesu asifiwe. Tuko namba 5.
Mũndũ ũrĩa wĩkanaga uma andũ na akohoranĩra, ũcio no wega onaga. O ũrĩa
Heri atendaye fadhili na kukopesha, atendaye mambo kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu ambaye anapeana, mũndũ ũrĩa ũheanaga rĩ, unakuta mtu ako na shida ya unga, ako na shida ya nguo, ako na shida ya kujua kitu, and you have a generous heart, unasaidia yule mtu, inamaanisha huyo mtu ndani yake ako na utakatifu. Haleluya. Kwa sababu kama hauna utakatifu hauwezi weza kusaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule anapeana anakopesha. Na niliambia watu Friday, Mungu hakaagi na deni ya watu. Ukimpatia kitu lazima a make sure amekufanyia double na amekurudishia. Mwathani agocwo. Tuko namba 6.
Amu gũtirĩ hingo angĩenyenyeka, mũndũ mũthingu nĩ wa gũtũũra aririkainwo o kinya tene.
Sikia, mtu mwenye haki hawezi tingizika. Mwathani agocwo.
Amen.
Njĩra ũcio mũriganĩtie ndenyenyekaga. Andũ magĩeterera ũgũane thĩ, marakora wĩ very strong. Amen. Andũ makĩrora atĩ ici nĩ ciana ciaku, ũyũ nĩ mũthuri gwanga, maya nĩ mawĩra, tũmetereire rĩu ũke kanitha ũtinde ũhana kũiguĩrwo tha. Marakora na nĩ hĩndĩ wĩkuo mũno, nĩ tondũ mũndũ mũthingu ndenyenyekaga. Haleluya. Njĩra ũcio mũriganĩtie, mwenye haki hatingizwi. Watu wanafikiria ati kwa sababu hauna kazi ati ukikuja kwa kanisa hautaiba. Maana kuta hata ni wewe unaruka kuliko watu wote, kwa sababu ukifika pale uliweka mashida pale nje ukaingia ukiwa wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki hatingiziki na tena hatasahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakufaga wanasahaulika, lakini mwenye haki hatasahaulika. Mwathani agocwo. Kama wewe ni mwenye haki, hautawahi sahaulika hata mbele ya Bwana. Watu wakikuja kubarikiwa, haki inakutetea. Amen.
Watu wakikuja kuinuliwa, haki inakutetea. Wakijaribu kukufanya kitu baya, haki inakutetea. Mwathani agocwo. Njĩra ũcio mũriganĩtie, ũthingu nĩ ũtetagĩra mũndũ. Number 7.
Nasema ndangĩtigĩra ũhoro ũrĩa angĩigua mũũru,
Hataogopa habari baya, moyo wake u imara, Ukimtumaini Bwana.
ngoro yake nĩ ĩkindĩire, ĩgakĩhoka o Jehova.
Mwathani agocwo.
Amen.
Hata hawezi ogopa habari mbaya. Nĩ kwĩ hĩndĩ tũrehagĩrwo maũndũ ta mau tũkwĩragwo rũcinĩ, andũ magakũrora mone ũrĩa ũgwĩka. Haleluya.
Amen.
Mageciria ona ndũgoka huduma Tuesday, ona ndũgakorwo gũkũ, ona thimũ yaku ndĩkũ, magakora nĩ hĩndĩ wĩ igũrũ, makarigwo ĩkaĩ ũyũ akoragwo atĩa. Hataogopa habari mbaya, moyo wake uko imara. Haleluya. Tukiwa na haki, hata biashara zikianguka, moyo wetu utakuwa imara. Mwathani agocwo. Na hatutatembea na vile maisha inaenda. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Unajua kuna watu wanarukaga sana kwa kanisa saa ile wanajua mifuko imejaa. Ainuriwe ona agĩkamenya 10,000 ci haha, no rĩrĩa atarĩ ona kĩ, ahana mũndũ mũgũthe nĩ bomu. Ũgũtinda ũkiuga haleluya amen, haleluya amen, haleluya amen, ona ndũraigua ũrĩa aroiga. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Mwathani agocwo. Sisi hatutembeangi na vile kuko, tunatembeaga na yule Mungu alituita. Haleluya. Watu wanaweza fikiria wakiona ukicheza hivi mambo ni masawa. Wĩrirwo rũcinĩ hello sweetie. Magakĩmenya rĩu ũngĩona akĩina ũguo nĩ ũrĩa ti macio mothe. Wewe ni mwenye haki. Haleluya. Kukiwa kuzuri ama kuwe kubaya, bado uko imara. Haleluya. Watu wakupende wasikupende, bado uko imara. Ghala zako ziwe na kitu ama zikuwe hazina, bado uko imara. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako kuwa imara ndani ya Bwana. Yes, huyo ni mwenye haki. Mwenye haki. Mwenye haki haendagi na vile kuko. Mwenye haki akona jua Mungu wake. Mwathani agocwo. Andũ magĩtĩra kanitha nĩ ũrĩa maiguire ũru mĩrĩ ũkaiga ndĩrakinya ũkuo. Tondũ kiugo kĩmwe tu nĩ gĩkũhonia. Mwathani agocwo. Mwenye haki haogopi mabaya, haogopi mabaya. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako sio unaogopa mabaya. Sisi sio watu wa kuogopa. Mwenye haki amepandwa, amesimamishwa, ako imara. Haleluya. Watu wakijaribu kumtigiza, hatigiziki, ako imara na ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko namba 8.
Number 8, ngoro yake nĩ nũmie, ndangĩigua guoya kinya akona ũrĩa endete harĩ arĩa me nake.
Taigue. Mwathani agocwo.
Amen.
Moyo wake umethibitika. Mwathani agocwo. Ngoro yake, ngoro yake, Ngoro yake, ngoro yake, ngoro yake nĩ nũmie.
Nĩ nũmie. Yes.
Mwathani agocwo. Ici nĩ ciana, ũyũ nĩ wĩra, ũyũ nĩ mũthuri, ngoro yake nĩ nũmie. Bwana asifiwe. Hatigiziki, hatigiziki ati kwa sababu ya yale mambo imemzunguka. Haya ni maadui, hawa ni roho yake imedhibitika, haiwezi tigizika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 9.
Nĩatũire aitangaga akaheaga arĩa agi, ũthingu wake ũtũũraga ũrũmĩte o kinya tene, rũhĩa rwake no rũikaraga rwambararĩire nĩ ũrĩa ekĩrĩirwo.
Mwathani agocwo. Amekarimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule unapeana vitu zako, ama wakati ule umetoa vitu zako na wewe ni mwenye haki, lazima hiyo haki itaishi imekutetea. Mwathani agocwo. Kwa hivyo amekarimu na kuwapa maskini, Haki yake yakaa milele, pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Atĩ rũhĩa rwake rũrĩikaraga rwambararĩte. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Rũhĩa rwa mũndũ gũikara rwambararĩte rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa makũrigicĩirie rĩ, matingĩtũma ũhohe. Halo. Ĩĩ. Mwathani akumio. Rũhĩa rwake rũgũikara rwambararĩte. Mwathani akumio. Hivyo ni kumaanisha huyu mtu ana shine kila wakati. Ta mũndũ ũngĩ tene twaikaraga nake, mũndũ ũngĩ we na ndamakaga, athekaga na ndoya rĩrĩa kĩ, no nĩ aratheka. Mwathani agocwo. Agatheka na ndoĩ kũrĩtuka atĩa, no nĩ arathe. Mwathani agocwo, tondũ rũhĩa rwake rwaikaraga rwĩkĩte atĩa gatagatĩ-inĩ ka mathĩna. Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio ũngĩ, rũhĩa rwaku rũikarage rwambararĩte. Haleluya. Tuko sawa? Usiwahi sema ati mashida imekuwa mingi, mimi sitamtumikia Bwana. Ukisema hivyo ni kumaanisha wewe sio mwenye haki. Mwenye haki anaingiaga ndani ya vita hata saa ile kumechacha, maana anajijua, anajielewa. Mwathani agocwo. Wĩhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa Ngai. Kitu ya mwisho yenye tutaona kwa mwenye haki ni mwenye haki vita zake huwa zinapiganwa na Mungu. Mwathani agocwo. Mwenye haki hafai kushinda akijitetea. Atĩ ta rĩu nĩ mwaikara thĩ handũ mwaria ndeto cia mũndũ mũthingu, ndakwĩra mũgĩũkĩra hau o mũndũ gwake gwake, Ngai nowe gũgũkora. Mwathani agocwo. Hafai kujitetea kwa sababu vita za mwenye haki huwa zinapiganwa na Mungu. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ukiwahi ona mtu yeyote na anasema Yesu ni Bwana, usimpaiti kwa kidole, maana haujui amefikishana wapi na Mungu wake. Haleluya. Hata wale wanasemaga yeye hiyo kanisa ni ya shetani, ako na roho ya shetani, ndakwĩra na ma onena roho wa ngoma, Ngai akureka ũkinyio gwaku, ũcio roho wa ngoma wetia ukawona hau life life. Mwathani agocwo. Vita ya mwenye haki huwa inapiganwa na Mungu mwenyewe. Amen. Kitu ingine ukisoma Proverb 12 and verse 28, ukitaka kuishi siku nyingi, kuwa mtakatifu na mwenye haki. Mwathani agocwo. Saa ile umekuwa mtakatifu, ule utakatifu huwa unakurefushia maisha. Mwathani agocwo. Unafanya uishi siku nyingi. Koguo rĩ, wale watu wanakutafutaga na maroho na mashetani, wakipata ndani yako kuna utakatifu, hawawezi kupenya, maana utakatifu wako unawaambia stop. Haleluya. Ngai akumio. Ngai agocwo. Saa ile uko na utakatifu, wale wanapigana na wewe wakitaka kukutoa uhai, wakienda kule wakikupeleka kwa kioo, haki yako inatokea huko inamulika, hiyo kioo yao inapasuka, wote wanaanguka chini. Haleluya. Wanasema huyu ni mwenye haki, tuachane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipoingizwa kwenye tundu la simba, haki yake ilimtetea, simba hazikumkula. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu huwa unatetea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Herode alitaka kumuua Yohana, hakumuweza, maana yule mtu alikuwa mtakatifu wa Mungu. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako, wenye hutaka kukuua hawatakuweza. Utakatifu wako utakutetea. Mwathani agocwo. Wale wanapiganaga na wewe, wakitaka kupigana na wewe hawatakuweza. Utakatifu utakutetea. Mwathani agocwo. Kwa hivyo siku ya leo we have to pull up our socks of righteousness. Haleluya. Ndio vita zingine ziwache kutusumbua. Mwathani agocwo. Kama vita ya mwenye haki inapiganwa na Mungu, sisi kwetu ni kuwa watakatifu, naye Mungu afanye kazi yake. Mwathani agocwo.
Ngai anenehe. Tukitaka kuishi siku nyingi, na ndukehoyagĩre ũkue, ngoma hotwo. Mwathani agocwo. Andũ arĩa haha mehoyagĩra makue, ndauga matikanakue. Mahoya macio matikanaiguo. Na mangĩkahoya makue, Ngai akamongerera matukũ. Haleluya. Ũragĩkua tũhunjĩrie ya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unataka kuishi siku nyingi, kama unataka Mungu akupe mali, hĩndĩ ĩrĩa twĩraga Ngai, Ngai he indo, he indo. Rĩu amba ũtige kũhoya indo, ĩra Ngai he ũthingu. Mwathani agocwo. Rĩu Mwathani tia ũtinde ũkĩhoya ũthiĩ ng'ambo, uga atĩrĩrĩ, he ũthingu. Utakatifu wako ukifikania, makaratasi ya kwenda ng'ambo inakutafuta. Haleluya. Tia ũtinde ũkiuga atĩ he mũthuri, he ũthingu. Ũthingu waku wakinya igũrũ rĩ, mũthuri agũcarie o harĩa ũrĩa akwĩre, na nĩ ngwendaga, nĩ harĩa njiguaga hinya gũkũria. Mwathani agocwo. Siku ya leo nataka tuinue utakatifu ndani yetu. Haleluya. Tukiinua utakatifu, hakika tutaona Bwana akifanya kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.